Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu hapa nchini wamemhimiza rais kuingilia kati binafsi kumaliza mgomo wa matabibu. Viongozi hao wanasema ni jambo la kutamausha kuwaona wagonjwa wakitaabika huku magavana wakilumbana na matabibu wanaogoma. Wanaonya kuwa afya ya Wakenya wengi imo hatarini, kwani Wakenya wengi hawawezi kumudu gharama ya ghali ya matibabu katika hospitali za binafsi kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ambayo imesababishwa na janga la korona.
Huku ikiwa imesalia siku moja kabla ya kuanza kwa maandamano ya wauguzi kuwashinikiza magavana kushughulikia malalamiko yao baada ya mgomo ya wiki 11, Baraza Kuu la Waislamu hapa nchini sasa linahimiza rais kuingilia kati binafsi kumaliza mzozo huo.
It is actually part of his legacy. So we are calling upon him to personally intervene in this crisis because we believe that as the head of state, he is capable of actually reining on those in the arms of government.
Baraza hilo linasema Wakenya wengi hawana uwezo wa kumudu gharama ya matibabu katika hospitali za kibinafsi ikizingatiwa hali ngumu ya kiuchumi. Wakiongozwa na kaimu mwenyekiti wa baraza Alhaj Hassan Ole Naado, viongozi hao wamehimiza serikali kuweka mikakati kufanikishwa mpango wa huduma bora ya afya kwa wote.
Global Fund is going to give Kenya this year $450 million. We know that. Similar amount of money is going to come from PEPFAR, which is the Presidential Emergency Programs for AIDS Relief from the US government. Some of this money, maybe 10 or 15%, can be ring-fenced for healthcare workers, and we'll never go back to where we are at the moment.
Hayo yanajiri huku wauguzi wakiwahimiza Wakenya kuungana nao Jumatatu wanapoanza maandamano.
Starting from Monday, we promise that we are going to demonstrate in all the regions. And when we demonstrate, we are calling upon the public to come and support us because this is their right. We are only fighting for their right.